Ukuta huu wa Yeriko. Kuna mtu mmoja ambaye alijiita Sanbalati ama alikuwa anaitwa Sanbalati pamoja na kikosi chake. Tunaambiwa kwamba aliposikia kwamba Nehemia ameweza kuanza kuujenga ukuta tena, maana tunajua kwamba ukuta huu uliangushwa na kuchomwa na wale waliokuwa wanapinga watu wa Mungu kuweza kuishi kwa amani wakiwa mahali palipo pazuri. Kwa hivyo wakaweza kufanya haya maondoleo na kuweza kuangusha hizi kuta, kuweza kuharibu mahali palipokuwa pa Mungu, mahali palipokuwa patakatifu, mahali ambapo watu wa Mungu walikuwa wakikaa, wakifurahia, wakishangilia Mungu na kuweza kumwabudu. Ikafika wakati ya kwamba Nehemia akaweza kusikia sauti ya Mungu ikimnenea kwamba mahali pangu pamebomolewa, mahali pangu pamekaa mahame. Nehemia katika ule uchungu ya kwamba mahali pa Mungu pamekaa mahame, alijitoa na kutuma wapelelezi wakaweza kutembea katika mji ule na kuangalia jinsi ulivyokuwa umeharibiwa, jinsi mahame yalivyokuwa. Maana hakuwa na watu walikuwa wanaishi pale, watu walikuwa wamekimbia kwa ajili ya usalama wao, watu walikuwa wameondoka makaoni mwao, watu walikuwa wamekimbia ili kuweza kuokoa maisha yao. Ndipo Nehemia kwa ule ujasiri akaanza kupanga mikakati jinsi ya kuweza kuujenga tena ule ukuta, jinsi ya kuweza kurejesha tena amani, jinsi ya kuweza kusanya tena watu wa Mungu, ili kwamba katika kukaa pamoja, kushirikiana na kuomba Mungu na kutoa sadaka, Mungu akaingilie tena maisha yao na kuweza kutenda mema. Kukawa na wakati ule ambao kulikuwa na kiangazi, watu wakawa wamezuiliwa ya kwamba maisha yamekuwa ni magumu, shida na matatizo, vita vimeinuka, watu wakakimbia. Ndipo Nehemia hapa katika mstari huu wa kwanza kifungu cha 4 anaeleza jinsi alivyoanza, akatuma wapelelezi na akaweza kuweka mikakati, akakusanya watu wakaanza kuujenga ukuta ule. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na mpinzani mmoja aliyeitwa Sanbalati pamoja na mwenzake aliyeitwa Tobia, ya kwamba nia yao hawakupendelea ibada ikiendelea, nia yao hawakupendelea watu wa Mungu kuweza kukaa pamoja na kulisifu jina la Mungu, kuweza kumtolea Mungu sadaka, kuweza kumrejeshea Mungu utukufu, kuweza kuishi maisha ya utakatifu. Waliposikia kwamba Nehemia ameanza kuujenga ukuta ule, maana ilikuwa ni furaha yao jinsi ukuta ulivyokuwa umebomolewa, ya kwamba tena ibada hazifanyiki mahali pale. Ilikuwa ni furaha yao ya kwamba neno la Mungu haliendi mbele. Ilikuwa ni furaha yao ya kwamba watu wa Mungu wametawanyika. Ilikuwa ni furaha yao ya kwamba kanisa la Mungu halipo tena mahali pale. Lakini Mungu akamnenea mtumishi wake Nehemia, na aliposimama kuanza kuujenga ukuta, hivi ndivyo tunaambiwa ya kwamba Sanbalati na Tobia wakaanza wakayasikia kwamba ukuta umeanza kujengwa tena, wakasikia kwamba hekalu la Mungu lililobomolewa linaanza kuimarishwa tena, wakasikia kwamba maisha yako mpendwa uliyemtegemea Kristo, ya kwamba japo kwamba yalipigwa, japo kwamba vita viliinuka, japo kwamba mambo yaliinuka, ya kwamba ukashushwa chini ukabomolewa, akasikia ya kwamba umeanza tena kuinuka, umeanza tena kuimba nyimbo, umeanza tena kuomba, umeanza tena kuwa na kiu cha kumfanyia Mungu kazi, umeanza tena kujirejesha pamoja na kutafakari juu ya neno la Mungu. Tazama jinsi Tobia na Sanbalati walivyopaa. Biblia inasema kwamba waliposikia kwamba ukuta tena umeanza kujengwa, walishikwa na hasira, walishikwa na hasira, wakaghadhabika na kukasirika. Wapendwa, roho ya Tobia na Sanbalati bado iko kazini hata wakati huu wa leo. Roho hii ya Tobia na Sanbalati imewaingia watu katika ulimwengu wa sasa.
Na inatembea na inafanya kazi. Utapata watu hata wapendi kanisa kuwa